Ngoma kama unavyoona wachezaji ama wekundu wa Msimbazi wasili. Naam, hao ni wekundu wa Msimbazi sasa wasili jijini Dar es Salaam kama tunavyowaona. Hiko ni kikosi kazi rudi na ushindi kabisa dhidi ya Azam bao 2-0 na Alam ni wekundu wa Msimbazi. Kauli mbiu ni ubayaubwela. Kama unavyoona kuna kapu la magoli, kapu la magoli limerudi likishamili goli sham sham. Hao ni wanyama, hao ni wanyama wekundu wa Msimbazi wamewasili. Hao ni wekundu wa Msimbazi. Safari tunaona. Naam, Shemalon fundi mtu mbaya akiwasili Shemalon. Bila kusahau hii ni Chapesa TV. Tuko live katika eneo la bandari kwa ajili naam, namuona Shomari Kapombe, Shomari Kapombe akiwasili, Baba Esther. Naam, wakiingia kama unavyomuona Shabalala, Shabalala akiwa akiwasili. Huyo ni Shabalala. Hao ni wanyama kabisa. Naam, hao ni wanyama, hao ni wanyama wekundu wa Msimbazi wanawasili jijini Dar es Salaam kutoka Zanzibar katika michuano yao ambao waliufanya jana kabumbu dhidi ya Azam na kuwachakaza bao 2-0.
Teba, the goal in NBC. How did you feel for Azam?
Oya, anaondoka kupumzika huyo bwana.
Huyo Mlimbwa.
Vizuri kwamba wakati tunatengeneza timu na ndio humu humu tunakamilisha katika malengo ambayo tunayokamilisha sasa hivi ndio tumeanza. Ina maana tuna malengo kama matano ambayo ni bingwa, kombe la shirikisho ni lengo la kwanza, la pili NBC Premier League, la pili, la tatu FA, la nne Mapinduzi, la tano kombe la Muungano. Hayo malengo makubwa na malengo madogo. Sasa basi, wakati timu yetu inapokuwa tunavyoenda kutengeneza, na ndio humu humu malengo yetu yanafanya yanakamilika. Kikubwa tuwe kitu kimoja, tuwe pamoja. Nadhani tunaona timu inapokuwa taratibu yatakuwa vizuri. Kikubwa sana na yes.
Performance Ateba.
Kwanza anapofanya vitu vikubwa namna hii ni vyema tumpe pongezi kwa sababu yupo katika eneo ambalo ni sensitive sana, eneo la kufunga. Ateba ni bonge la forward. Kwa sababu gani? Naangalia composure yake, naangalia work rate yake, naangalia jinsi ambavyo anapoisaidia timu. Na hichi kikosi ndio tulichokuwa tunakitaka. Tunakitaka kwa nini? Tunahitaji pale ambapo timu anapotoka mchezaji fulani akiwa amechoka, akiingia mtu fulani awe mtu. Kwa hiyo nimependa kuna makosa madogo madogo ambao yalionekana. Nadhani mwalimu atafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi, lakini in short kikosi ambacho nilichokuwa nakitaka, mimi nilikuwa sitaki kile kikosi cha kaukani kuvae. Mimi nilikuwa nataka kikosi ambacho akitoka huyu anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu, ambao ni mtu kweli kweli. Kama tumevyoona kila mmoja ameridhika, na hii ndiyo faraja ya kwamba tunatoka tunakuja tunapokelewa vizuri na ushindi, kila mtu ameridhika. Kwa hiyo tunapokuwa pamoja wakati na wakati wa shida tuwe pamoja. Hili ni funzo kwa washabiki na wanachama wote, yaani kwamba haya mambo ya mpira ni kama maisha. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kushuka na kuna wakati wa kumaintain. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa raha. Timu inafanya vizuri, ina perform vizuri, bado hatujaona mbeleni, lakini dalili njema, nyota njema inaonekana asubuhi. Kwa hiyo wakati wa raha unaona watu wamekuja kutupokea, watu wapo wengi, na wakati wa shida tuwe pamoja hivi hivi. Asitokee kwamba wakati wa shida mtu atuachie mzee wa saluti timu yako hiyo, Kwa hiyo tunazidi kuambiana hapa na mapema. Kikubwa tuwaombee wachezaji wetu na pia sisi wenyewe tuzidi kuwa na ari ya kuipenda timu yetu ili tufikie katika nchi ya ahadi.
Watu wanasema kuwa refa mechi ilimpalia
Kwa misingi ipi?
magoli offside.
Sheria za mpira zipo 17. Sheria namba 1 ni kiwanja. Sheria namba 2 ni ball, mpira. Sheria namba 4 namba uwanja. Sheria namba 5 ni referee. Referee katika sheria namba 5 kuna ibara kama tatu kwamba chochote atachokiamua uwanjani ndio kipo sahihi. Kwa hiyo je, wewe nakuuliza tena au niwaulize watu wanachama dini kwamba je, tunashikilia sheria za mpira au tunashikilia maamuzi ya mtu? Tukishikilia maamuzi ya mtu katika swala la mpira tutakosea. Tukishikilia masuala ya itifaki, yani masuala ya kimpira, referee ni sheria namba 5. Sheria namba 5 akishaamua hivi ndio hivyo hivyo. Kuna wakati tumeona timu fulani mtu kafunga goli imekataliwa, watu wamefunga goli la offside, lakini tunaheshimu, you have to appreciate of what referee says. Bas, inapaswa uheshimu. Tunakubaliana nalo. Na kukumbusha, tulifunguaga goli wakati fulani, Tambwe aliweka mpira kwa mkono tap, ikafungwa, si iliandikwa goli. Sheria namba 5 hiyo. Kwa hiyo watu wazingatie sheria za mpira ndugu yangu.
Okay, shukrani.
Yes, shukrani sana.
Ni mashabiki wa Simba wakiwa na furaha kabisa, kama tunavyowaona wana furaha kabisa kwa ajili ya ushindi wa jana dhidi ya Azam FC. Naam, hao ni mashabiki wa Simba Sports Club. Wako tayari kabisa kwa ajili ya kuwapokea wachezaji wao hapa jijini Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam. Naam, hizo ndo nderemo na vifijo za mashabiki. Tazama mashabiki wakiwa wana furaha kabisa, wakiwa wana furaha kabisa ya ushindi. Hao ni mashabiki wa Simba Sports Club, wanyama wa Msimbazi. Wanyama wa Msimbazi wana kauli mbiu yao, wanasema ubayaubwela. Na huu ni ubayaubwela. Huu ni ubayaubwela. Huu ni ubayaubwela. Tunamuona kamanda pale akiwa na furaha kabisa. Hizi ni shamra shamra za mashabiki. Hizi ni shamra shamra za mashabiki kutoka hapa jijini Dar es Salaam, hapa bandarini Posta jijini Dar es Salaam.